Masanja Television. We do gospel.
Yo yo, mambo vipi? Ujambo na uhali gani? Nikukaribisha na Masanja TV, jina langu ni Morris Mang'onda. Kumbuka leo ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini nataka nikupeleke moja kwa moja kuweza kufahamu vitu ambavyo kimsingi inawezekana usivifahamu katika ukubwa huo, lakini mimi nataka nikugusie hili hapa nifahamu leo kwa mara ya kwanza. Kelvin Systrom pamoja na Mike Krieger ndio waanzilishi wa kwa mara ya kwanza, yani waanzilishi wa kwanza kabisa wa mtandao wa Instagram, moja kati ya mitandao ambayo inafanya vizuri sana duniani kwa sasa, ambao kimsingi mtandao huu wa Instagram ulianzishwa Oktoba 2010 chini ya hawa vijana wawili, lakini baadaye mtandao huu wa Instagram ulinunuliwa rasmi na mmiliki ama tajiri wa nne duniani, mmiliki wa Facebook anamzungumzia Mark Zuckerberg. Alinunua kwa dola za Kimarekani shilingi bilioni 1 takriban, pamoja na wafanyakazi wake 13, na kufanya mtandao huu kuwa chini yake, ambao kimsingi wasanii ama ma celebrities mbalimbali wanatumia mtandao huu kupromote, kujitangaza, kujionyesha, kuweka platform zao ili watu waweze kuzifahamu kweli kweli. Na leo nimekuandalia top 10 ya wanamuziki wa Injili Tanzania, yani 255, ambao wanachukua nafasi ya kwanza mpaka ya 10 kuweza kufahamu nani ana followers wengi na nani anashika nafasi ya 10 kwa leo. Tumepata vigezo ambavyo kimsingi tulivipanga sisi kama Masanja TV. Kwa hiyo inawezekana ukawa na wazo lako na oni lako, lakini sisi tunakupa vigezo ambavyo tulivitazama sisi kuweza kupanga hii rank ya 10 bora ya wanamuziki wa Tanzania ambao wanaongoza kwa followers wengi kunako Instagram account. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kunako muziki wa Injili Tanzania, na si mwingine bali ni Christina Shusho. Yeye Shusho ana followers 319,000 huku yeye akiwa amewafollow watu 265. Lakini usichokijua kutoka kwa Christina Shusho ni kwamba amemfollow mwanamuziki, yani rapper wa Kimarekani na si mwingine anaitwa PDD, yani Diddy. Ndio maana kuna nyimbo zake zile nina wimbo, kuna sehemu kama nataka kwenda kwenye nahisi anamfuatia fuatia huko kuweza kupata maujuzi zaidi. Lakini aliyekamata nafasi ya pili kunako Instagram account kwa wanamuziki wa Injili ambao wanaongoza kwa Tanzania ni Goodluck Gozbert, ambaye yeye ana followers 226,000 huku yeye akiwa amewafollow watu 180. Ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanahamasisha vijana wengi sana kuingia katika muziki wa Injili, lakini pia kuokoka, kwa maana ya vile anavyojiweka mavazi, lakini hata ile misemo yake kunako Instagram, comments zake, caption zile anazoziandika za kuhamasisha watu kuhusiana na maisha na nini na nini. Lakini nafasi ya tatu ameshikwa na Emmanuel Mbasha ambaye yeye ana followers 220,000 huku yeye akiwa amefollow watu 65. Kama unavyomfahamu kunako Instagram ni mzee wa kutupia, anapenda sana kuvaa kofia, suti. Naam, na nafasi ya nne imeshikwa na Angela Bernard ama Angel Benard akiwa amepata followers 150,000 huku akiwa amewafollow watu 236, mwanadada huyu. Lakini nafasi ya tano ikishikwa ama ikishikiliwa na dada Jessica Honore BM akiwa ana followers 108,000 huku yeye akiwa amefollow watu 408. Kama unavyofahamu anapenda sana kupost vitabu vya Injili, kupost maneno ya Biblia, kushauri, kufanya nini, kutoa neno la kumtia mtu moyo, ndio vitu vyake. Lakini nafasi ya sita ikishikiliwa na dada Madam Flora, Flora huyu nitaka niseme jina fulani ambalo kimsingi saizi hayuko huko, yeye akiwa ana followers 100,000, lakini pia akiwa amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni mumewe Daudi Kusekwa. Sasa hivi amejikita zaidi pia kwenye biashara, anafanya biashara ya nguo za harusi, viatu, nini nini, vyote vinavyohusiana na masuala zima la maharusi ama harusi. Lakini nafasi ya saba ameshikwa na Beatrice Mwaipaja. Yeye akiwa na watu 89.8 huku akiwa amewafollow watu 259. Anatamba na kibao chake kipya kinaitwa Unatenda Tena, moja kati ya nyimbo nzuri sana nimezisikiza kwa mwaka huu ambazo zinanigusa sana moyo wangu. Nafasi ya nane inashikwa na John Lisu. Yeye ana watu 75 ama followers 75.5 huku akiwa amewafollow watu 18 tu, huku nafasi ya tisa ikikamatwa na Paul Clement akiwa ana followers 70.8K, lakini yeye akiwa amefollow watu 979. Pole sana kwake kwa maana ameondokewa na mdogo wake Ntimi Clement mwaka Nyamale, amefariki hivi karibuni. Kwa hiyo pole sana kwake, tunayapitia haya. Yeye ametangulia na sisi tunafuata, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mungu akutie nguvu, mtumishi wa Mungu aweze kufanya kazi ya Mungu sawa sawa. Nafasi ya 10 inakamatwa tena na ndugu anaweza nikasema Martha Mwaipaja, yeye anakamata nafasi ya 10 kwa akiwa na followers 68.8K huku akiwa amewafollow watu 435. Lakini kitu ambacho pia ukifahamu kutoka kwa mwanadada huyu Martha Mwaipaja ni kwamba amemfollow Roma Mkatoliki. Safi sana. Vitu hivi vinahamasisha sana na kuweza kutia vitu fulani ama mambo fulani yaweze kwenda sawa sawa. Kila mtu ana mtazamo wake na macho yake, lakini pia unaweza kutuambia unahisi nani anastahili kukaa wapi au nani anastahili kukaa wapi. Nakuja na vitu vingi tu vizuri hapa Masanja TV. Nilikuwa naitwa Morris Mongoda ama naitwa hivyo Morris Mongoda jina langu. Kwa niaba ya Kohelet Amoni hatuna la ziada. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila kinachokuwa kinatokea ama kuendelea hapa Masanja TV. Kumbuka ukiwa wa kwanza kuvipata basi unakuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Mungu akubariki sana. Sisi hatuna la ziada. Hizo ni top 10 za wanamuziki ambao wanaongoza kwa followers wengi kunako Instagram nchini Tanzania. Hao ni wanamuziki wa Injili. Bye bye. Mimi sina la ziada. Naondoka hivyo na sign out. Hii kitu kinabana. Bye.
Masanja Television, we do gospel.